Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bana, leo Simba linyatiwa licha ya kurupuka na kufanya makubwa katika dakika za mwisho. Unadhani tatizo lilikuwa wapi mpaka mmechelewa kupata ushindi mzee?
Hiyo unasema wewe, kama Simba linyatiwa, siku zote mimi nakwambia Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Slogan yangu ndo kama ile pale. Wale walikuja kwa kujichelewesha, wamejichelewesha. Wamejichelewesha wenyewe sana sana, ndio yale aliwakuta. Nafikiri mpaka saizi sijui saa 3 bado wamo ndani ya uwanja kutoka wataki kakangu. Hawaamini kilichotokea, au kutegemea kama Ibrahim Ajibu atafanya yale mavitu. Ajibu leo simuona kaka, mpira aliopiga mpira mkubwa, timu nzima imepiga mpira mkubwa. Timu nzima Simba yote tumeenjoy leo kakaangu leo. Tumeenjoy mno, tumeenjoy mno kakaangu.
Mimi nataka unikumbushe kwanza msimamo wa ligi kwa sasa hivi.
Msimamo wa ligi mimi hata sitaki kufuatilia na kwa sababu naona hapa bado mapema sana. Kila mtu ashinde mechi zake afu mwishoni tutapiga mahesabu nani kapata pumba, nani kapata mchele kakaangu.
Zile pasi ambazo umekuwa ukizitaja leo umeziona kweli?
Ajibu mwenyewe kapiga pasi kama leo tumepiga pasi zilikuwa kama milioni 4.5 hivi. Ibrahim Ajibu leo kapiga pasi kama milioni 1, Mkude kapiga pasi milioni 1.5, kuna Olelali Bwali ya Maestro kapiga pasi kama 500,000. Mipasi leo ilikuwa mingi mingi, mipasi mingi sana, na pila lenyewe leo tulipiga lile pila wa mawe kachumbali ya miba pilipili ya misumari ndio pila tuwapiga leo na Mongo kakaangu, ilikuwa hatari.
Lakini
Wapinzani wenu wanapiga sana hizo pasi nyingi, lakini wewe unazungumza kwamba Simba anapiga pasi.
Wale wapinzani wetu wanapiga mipasi mingi. Hawana uruka mipasi wale. Wale mipasi wanaopiga mipasi mwamuzi ndio mipasi mwamuzi. Jana wote tumeona. Wale madogo wamepata goli moja lile pale wakaanza kupiga mipasi nyingi. Mwamuzi akasema haiwezekaniki. Mmoja kala nyekundu basi madogo akaanza kulegea, magoli akaanza kuingia, hata eleweke anaingilia ingilia wapi.
leo tumeona mchezaji wa Namungo akila umeme pia leo.
Wale na sisi vitu tofauti.
Inawezekana kama sio kadi nyekundu msingeshinda leo.
Yule refa sana sana amewapendelea Namungo, ilikuwa hata wachezaji watatu wale kadi nyekundu. Amewapendelea, wameweza kucheza rafu muda mwingi sana. Yule wakili msomi zamani ambaye sasa hivi mimi nimempa jina la Jaji Bernard Morrison, huku nyuma ana jina lake la Afue Morris, sio mamake mzazi, kabadilika, kacheza mpira mkubwa mno, mpira mkachezea rafu sana. Yaani wametuchezea rafu utafikiri kama vile kama si wametumwa, hata mimi sielewelewi wale mabwana wale wakuja kwa staili gani. Sielewi leo yao wametuchezea rafu sana. Yote kwa yote mimi nashukuru tulichokipata hichi hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sina cha kusema sana kakaangu. Mungu ndio kila kitu. Nawaambia wana Simba tuendelee kushikamana hivi hivi. Leo nafikiri wote tumeona kakaangu.
Lakini kwa kiwango cha leo unaweza kusema kwamba ndio kiwango kikubwa ambacho Simba imekionyesha tangu kuanza kwa ligi ya NBC Premier League.
Pale bado timu yangu mimi naelewa. Hii leo ulimuona Ibrahim Ajibu, Ibrahim Ajibu. Leo hajacheza ule mpira ambao mimi naujua Ibrahim Ajibu. Yule Ibrahim Ajibu yule hatari. Yaani leo kacheza mpira tu wa kawaida kawaida, tukaonyesha watu kwamba mimi jamani nipo, mimi mwenyewe fundi nipo. Na umeona alivyotoka leo, gari yake imesukumwa mpaka sio mpaka Ilala, ni machato analisukuma gari tuko. Gari limezimwa watu wanalisukuma wanafanya basela. Ibrahim Ajibu leo kapiga mpira wa hatari. Yaani leo wenye Simba yao ile pale leo walikuwepo ndani ya uwanja. Wale ndio wenye Simba na wale ndio Simba yenyewe.
Ajibu ndani, Mkude ndani. Nadhani ujio wa Mkude na Ajibu sasa utaita tofauti katika kikosi cha Simba.
Sidamu bado changa zile pale zinakimbiza. Mkude hapa katika timu zetu nani tuna timu ambayo Mkude hawezi kucheza. Ibrahim Ajibu hapa ukiangalia katika Afrika, Ibrahim Ajibu hata ukiangalia kwa Ulaya vile vile. Hivyo Manchester United wale pale wanaweza kumweka benchi Ibrahim Ajibu? Hawezi kumweka benchi. Yule ni mchezaji mzuri kabisa Ibrahim Ajibu, rangi tule pale tu, lakini ukiangalia Ibrahim Ajibu, nachoomba tu wizara ya uhamiaji wale mfuatilie Ibrahim Ajibu, yule sio Mtanzania.
Haiwezekani.
Yule sio Mtanzania. Kama sio Mbrazili yule, sijui.
Adibinho.
Yule hatari Ibrahim Ajibu. Hakuna katika ligi timu gani ambaye inamweza Ibrahim Ajibu? Ibrahim Ajibu timu gani inakaa benchi? Kesi Simba Sports Ibrahim Ajibu anawekwa benchi, ni mchezaji tu wa kawaida. Kutokana na timu yetu tulikuwa tuna timu moja kubwa sana. Sponsor wake Ibrahim Ajibu ile Sobe Grant kidogo anajitahidi kumweka katika mazingira mazuri. Tunamshukuru Mungu amuendeleze, amsponsor vizuri na mwanamuziki mmoja anamsupport Samuel Ibrahim Ajibu, japo watu wanamchonga chonga doa anaimbwa siku kwenye sigeli. Zile ndio ngoma zetu sisi watoto wa mjini. Zile ngoma zetu sisi watoto wa mjini, hata kama Ajibu anaimbwa tabia zake si tabia mbovu, si Mkude hizo kwa huko huko. Sisi hatutaki tabia si nini, si tunachotaka mpira. Tumeona Mkude mpira wake tunaona, Ajibu mpira wake tunaona. Kama tabia mbovu sisi hazituhusu hizo kwao. Mpira unaocheza sisi tunataka mpira kakangu.
Mtani anakuzidi point 4 na sasa hivi anashinda 3-3. Hivi kweli utampata mzee?
Yule ashaongoza ligi kaka, wewe kumbukumbu sema mnashindwa kuelewa tu watoto wa siku hizi. Wale mechi ya mwisho mimi na katika kumbukumbu zangu Wao walikuwa nafasi ya kwanza, sisi tuko nafasi ya nne. Mechi inaisha, mechi ya mwisho kabisa tunamaliza mechi ya mwisho, Simba sisi tunanyanyua kwapa kakaangu. Wale wa kawaida sana. Mara ngapi wanatangulia na basikeli ya miti. Sasa hivi sio basikeli ya miti wale, lile basikeli la udongo kaka, ukimwagia maji tu chali.
Maji.
Ah, basikeli la udongo sasa hivi lile lao. Basikeli la udongo lile. Sasa hivi utaona wanamkimbiza yule jamaa wa maneno mengi yule. Yule chupuli chupuli yule cheating yule. Hamna kitu yule. Yule hamna kitu. Tikiti maji unalijua? Nje huku kijani. Ukilikata ndio yule msemaji wao kaka.
Haiwezekani.
Ah, Simba sukuku na Simba nyati.
Imeisha.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi. Wana Simba.
Kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika 90 zinamalizika kabla ya kuongeza dakika 5, lakini pengine ni kupoteza umakini kumesababisha mpoteze mchezo leo.
Hamna, hatujapoteza umakini. Kama kawaida gisi tumecheza, tulikuwa kwenye plani yenye tumepanga siku zote hizi. No, tumecheza vizuri kwa sababu pasingekuwa kadi nyekundu na imani mechi isingeisha hivi.
Mkuonekana kutengeneza nafasi, pengine tatizo lilikuwa liko wapi?
Ya, tusingetengeneza nafasi kwa sababu tulikuwa tuko pungufu na kuchezea uwanja mkubwa kama huyu of course ni vigumu sana, inabidi kulinda usifunge goli nyingi.
Hitimana, umeonekana na kiwango kizuri hasa unapokutana na timu kubwa. Huwa unajipanga vipi? Unajipanga tofauti na mechi nyingine?
Of course kama kauli yangu gisi ninavyosema, mechi kubwa huwa nimeshazoea pressure ya mashabiki nini. Nimeshapata bahati ya kucheza AFCON, nimeshacheza mechi kubwa kuzidi hata hizi. Kwa hiyo inanijenga kiakili. Mimi mechi ndogo ndo ngumu kwangu kuliko mechi kubwa kwa sababu mechi kubwa ni ya mipango. Hainisumbui sana.
Simba
Simba tuseme kutuzidi, mimi sijaona kitu wametuzidi kwa sababu wametuataki lakini hawajapata kufunga goli ambavyo gisi walikuwa wameplani. Sisi tumejipanga, yani ni matokeo tu.
Tuzungumzie nafasi ambayo imewapa goli Simba, goli la Meddie Kagere. Ilikuwaje? Hali yako ilikuwaje goli, lakini imekuwaje ukafungwa dakika za mwisho?
Ya, nimechukizwa na hicho kitendo kama gisi mlivyoona, nimecheza mechi nzuri. Kwa hiyo ingekuwa vizuri kwangu ningetoka na clean sheet. Ilikuwa nzuri sana. Ila umakini ndio hivyo imetokea.
Unaamini kucheza kwenu pungufu ndio kumesababisha mpoteze mchezo?
Yeah, of course naamini hicho.
Kipi cha kuambia mashabiki wa Namungo sasa?
Mashabiki wana Mungu wasikatike nguvu kwa sababu ligi bado mwanzo na tuna timu nzuri na imani nayo, tofauti na msimu uliopita tuna timu nzuri sana na imani tutafanya vizuri. Ni ligi, sio kupigwa na kutoka, bali ligi bado inaendelea na imani tutajijenga. Hivi tunapumzika kidogo, mechi inayofuata ni ya Yanga au la tupo nyumbani, natakiwa tupate matokeo, haijalishi tunacheza na nani.
Tumeona Nasreddine Nabi kocha wa Yanga leo amekuja kutazama game, labda amekuja kuwasoma pengine. Nyinyi mmejipangaje kama Namungo baada ya game kubwa kama hii ya Simba kupoteza dakika za mwishoni kabisa?
Yeah, of course tulikuwa tunajua tuna mechi mbili ngumu, moja tumepoteza lakini hatuwezi tukakosa zote. Sisi tunajipanga nyumbani Ilulu tarehe 20 na imani tutafanya kitu. Kama tumeweza kucheza pungufu na tukafungwa dakika ya mwisho, na imani kule tutafanya vizuri.
Upande wa magolikipa kuna Diarra, lakini pia kuna Manula na pia kuna wewe hapo. Tumeona kabisa upinzani huo, labda pengine ukaibuka kuwa golikipa bora katika mwisho wa msimu.
Yeah, yote inategemea kwa sababu msimu huu kama gisi nilikwambia tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri na imani chochote kinaweza ikatokea.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.